Na mimi ushirikiano wangu mmepata. Anytime feel free talking to me. Kubwa la msingi ambalo ningependa kuwaasa na kuwaambia, hii ni awamu ya 5. Hii ni awamu ya hapa kazi tu. Hii ni awamu ya mchaka mchaka. Tusifanye kazi kwa mazoea. Na hilo nitakuwa naimba kila siku. Tubadilishe mindset zetu. Tufanye kazi kwa kumsaidia rais kwa uadilifu, kwa weledi, kwa maarifa, kwa juhudi, kwa uzalendo. Sasa hivi watu tunakimbia, hatutembei. Kwa hiyo nitawaomba sana ndugu zangu, twende kwa mchaka mchaka, lakini mchaka mchaka sio mchaka mchaka tu ili mradi mchaka mchaka. Twende kwa mchaka mchaka with quality. Watu wanaamini katika deliverables. Watu wanaamini katika matokeo chanya. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi nitaomba kutoka kwenu, tukimbizane na mchaka mchaka, tukimbizane na kasi ya awamu ya 5 ambayo inatutaka tufanye kazi kwa bidii, kwa juhudi, kwa maarifa, kwa ubunifu na kwa kujiongeza. Ile business as usual ni marufuku. Ninawaomba sana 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 sana. Business as usual ni marufuku. Na lazima tuangalie upepo wa rais wetu wa sasa, anataka nini na serikali yake. Awamu ya 5 tuangalie. Inaposema hapa kazi tu, ina maana kijasho chembamba kikutoke. Akisema hapa kazi tu, basi iwe ni hapa kazi tu kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa hiyo tuunge mkono juhudi hizi za serikali ya awamu ya 5 ambayo inataka tufanye kazi kweli kweli. Nyinyi wote ni mashahidi. Jana tulikuwa kwenye kamati ya bunge pale, wanahoji, wanasema tuna wataalamu. Wataalamu wetu wanafanya kazi gani? Yaani mtu kabisa anajiita mkurugenzi sijui food security. Wanahoji sasa wataalamu ni wa nini kama kuna matatizo, kuna migogoro? Tumieni utaalamu wenu kisawasawa inavyotakiwa, tuone matokeo na tuone matokeo chanya. Tuwe proactive. Yaani linatokea jambo
Naweza nikamwekea maji pale.
uwe nalo kwenye fingertips zako. Wewe si ndio mtaalamu? Usingoje kuulizwa. Jambo linalokuhusu kwenye kitengo chako, kwenye idara yako, yani uwe proactive, uwe above the news, na usingoje kuulizwa. Ukingoja kuulizwa ina maana hautoshi. Jambo ni lako, linahusu kitengo chako, linatokea, hulijui, hivyo tukuchukulieje? Tukueleweje? Utakuwa utoshi. Na sote ni mashahidi, tunajua azma njema, safi na sahihi ya Mheshimiwa Rais alionayo sasa hivi ni kupiga kazi. Kupiga kazi maana yake uwe on top of the news kila wakati kuhusu kitengo chako. Linatokea jambo kidogo tu, mwambie KM kuna 1 2 3 kabla hujaulizwa. Na sasa hivi tunaelewa kuna masuala ya online news. Na tunaposema kilimo ni uti wa mgongo, tunamaanisha kila Mtanzania anategemea kilimo. Zaidi ya asilimia ngapi KM? Zaidi ya asilimia 75 wa Tanzania wanategemea kilimo. Kilimo ndio ajira pekee inayoweza kumfanya mtu aishi.
Bila hata kutumia nini nguvu kubwa. Mtaji wake ni nguvu na ardhi, na ardhi ni ya serikali, haina headache. Hata mijini watu wanalima vilimo vya mboga mboga. Kwa hiyo watu wakisema kilimo ni uti wa mgongo, tumesaidiaje sisi kilimo cha Tanzania? Na wataalamu tunao na tunawaita ni wataalamu. Utaalamu wenu mmeutumiaje katika kilimo cha Tanzania? Kilimo hata haisikiki, haisikiki kabisa. Tutoke na engo kwenye awamu ya tano. Sisi kama